Mawimbi ya Maarifa, kando na masuala ya dokumentaria, tunaangazia pia sanaa na ufundi mbalimbali. Wiki hii Mawimbi ya Maarifa tunakita kambi katika mji wa Nakuru ambapo tunapatana na msanii wa hip hop Bongo. Anafahamika kama Uswazi Bwoy. Msanii huyu ana sauti ya kipekee inayolinganishwa na msanii wa Tanzania Darasa. Ameweza kufanya ngoma kama vile La La La,
We mkali zaidi yao, ungekuwa kiboko ungewaliza sana.
Tunagongea,
Tunachapa lapa na pesa zinaongea, tunakunywa bapa mikono on the air, tunakula vinono.
Fanya Jambo,
To the Lord manze, it's been a long time.
What a music!
Hello daddy, can you hear my prayers? Mpotevu leo nimerudi tena.
Tiamo,
Swazi boy, ushanipiga basto la boom, kumbe ni we. Nishapata picha tena, wangu wa ubavu hakuna kukuficha. We ni sere.
Tiamo, Issues
Inawakera, inawakera, yeah, tukipika mchere harufu ya bishori inawakera kwenye window.
na Bai.
Niliamini moyoni milele nitakuwa na we, nikakupa taji utakuwa my number one.
Hebu tuweze kupata kumjua.
Yo yo, vipi Uswazi?
Mimi niko fresh kabisa bro, nimetuliza manze.
Mhm. Majina kamili.
Kwa majina naitwa Kennedy Wotoni Rubei. Yeah manze, mimi napiga hip hop, napiga kama ngoma la la la. Kuna ngoma kama Tunagongea, Fanya Jambo, Bye. Kuna ngoma kama TMO, kuna ngoma kama Issues ambazo nimefanya na Donna na NYT. Hiyo ndio ngoma size zangu latest na video iko YouTube. Director amefanya ni Dante from Black Market. Yeah.
Nini haswa ilifanya Uswazi aweze kuandika ngoma hizi? Anachambua baadhi ya ngoma.
Kama La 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 ni ngoma ambayo ina historia ya mapenzi. Ile wakati watu wanapendana alafu na mpenzi wako ambao unamdhamini. So ndio maana pale unamwambia sitaki heartbreak, moyo haina spare. Wanachoninyima hao wewe zaidi unanipea. Yaani kuna mpenzi wako ambaye mapenzi yenyewe imenoga. Mko katika ulimwengu wa mapenzi, mnapendana, mnaishi vizuri. So ndio maana ni kama unamuaddress, unasifia mpenzi wako. Yeah.
Mhm. Na Bai.
Bye ni ngoma ambayo ina historia ya mtoto wangu ambaye nilipoteza kwa anaitwa Christine Mliande. Alipass kwa last year December.
Pole.
So ndio ni true story ambayo pia ina ngoma ina kwa ngoma zangu ambayo ina touch maisha yangu, ina historia katika maisha yangu. Yeah. Ngoma kama Gongea, Gongea ni Klabanga, tumefanya na Fazisia. Ngoma yangu nyingi hapa sasa nyingi tumefanya na Fazi, tuna chemistry noma, nimefanya na Fazi, inaitwa Gongea ni Klabanga. Unaona mpaka pale, yaani usinipimie maisha, unasikia pale nenda, hey girl, can you shake that thing? Yaani kwa club na mtoto mkali, unaambia usinipangie pia waumini wanakunywa bia, utaniambia nini miracle bandia? Unaona, so usinipimie maisha, wacha mimi ni ball, tunaishi mara moja, hakuna anayejua kesho hata mtunzi wa kalenda.
Je, Uswazi alizaliwa wapi na aliweza kujipata aje katika mji wa Nakuru?
Nimezaliwa Mogotio, kijiji inaitwa Katoro. I've been raised with a single mom, Christine Dong manze. Tulikuwa nakaa pale Makongeni, mama alikuwa anakata makonge. Tulikuwa tunaishi kwa Makonge, tumelelewa hapo kidogo kuja Nakuru sasa kwa mine. No, nikaingia chuo Bondeni Primary, nimesomea Bonde, shout out to ghetto, watoto ambao na ghetto manze, shout out manze. Nimesomea Bondeni mpaka class 8. Yeah.
Wengi wanauliza lafudhi ya kuweza kuzungumza kama Mswahili inatokea wapi licha ya Uswazi kuzaliwa bara. Hebu tupate kujua.
Sisi penye nimenona huko sasa Makongeni tulikuwa tunalelewa, watu walikuwa Waswahili, sikuwa mix wa Digo, watu wametoka huko Mombasa, walikuwa pale ilikuwa Uswahilini. Alafu mabesti wangu wengi ni Waswahilini, unaona? Wale kina Fazi, kina Bea, kina Touch, RIP to Touch. Wote ni Waswahilini. So hiyo lazima tu ukaa na watu, hata ukae na Wachina utajua kuongea Kichina.
Kando na mziki, Uswazi ni mchuuzi wa matunda katika mji wa Nakuru. Anatupa taswira ya jinsi serikali inafaa iwaangalie wasanii nchini Kenya.
Mimi na hustle, napiga hustle pale sokoni manze. Kuja upate matunda manze. Ankali Entertainment tuko pale. Tunafanya watu afya yao iko laini manze.
Ni njia gani ambayo unafikiria serikali inafaa iangazie wasanii?
No, serikali inafaa investie katika sanaa. Rais wetu mtukufu William Ruto, naomba manzee investie katika sanaa. Make sure wasanii wanakuwa kipaumbele manzee. Make sure media inapiga 80% juu kama ni Kenya wasanii Kenya tunapiga kila kitu na tunapiga perfect. Ukiangalia trap, Mkenya anakupiga trap pure. Lingala unapiga pure. Bongo anapiga pure, unasema ni Mtanzania unaambiwa ni Mkenya. Unaona? So Kenya tuko creative. Tuko creative sana.
Angalia kina Willy Weba, Spoken Word wanapiga ni noma, kina Brian Silwe, shout out to them manze, wanapiga vitu noma, unaona. Kina Veril Mkalio wanapiga hip hop noma, unaona. So Nakuru tunaweza. Yani Kenya industry tunaweza, ile tujaipo ile, yani tudhaminiwi sana kama wasanii. So mimi naambia hata media kama unasikia manze, wa support our artists, wa support our own manze. Kenya tutafika mbali. Hiyo level za Nigeria, hiyo level za wapi, si tuko beyond that, unaona. Ni vile tujapata ile support na kushikiliwa kidogo na gava invest katika muziki na sanaa. Gava invest kwa sanaa na muziki mazee, tutafika mbali.
Kama kawaida, lazima kuwe na changamoto kwa kila jambo. Uswazi anataja baadhi ya changamoto kama msanii.
Changamoto ni kibao kama kuwekeza, kuchanga doa studio kitambo ijayo, unaona muda unaenda kupata doa video, unaona. Eli sasa hivi Mungu tunashukuru tumeng'ang'ana ng'ang'ana mpaka sasa hivi tuna baadhi ya watu ambao wanakuja kusupport, kama Bro Mine NYT. Sasa hivi kuna label yake inakuja inaitwa Urban. Kina Dante, kina Sami Editor, kina Joe producer mazee. Sasa hizo ni watu wamenishikilia mkono, wanasema tusongee, kina Ankali Entertainment, kina Water, kina Tomsi, Green Motion City mazee. Hao ndio watu sasa wanahakikisha mimi nasogea mazee. So shout out kwa wote ambao wamewekeza katika muziki wangu mazee, Mungu awabariki na wazidishie.
Uswazi anataja baadhi ya vitu anapenda kufanya kando na mziki.
Mimi napenda tu kuwa fan na watu, mashikaji. Napenda kuona macomedy. Unaona, mimi mtu napenda kuona macomedy sana. So hiyo, lakini mimi sipendi mpira na nini, lakini sometimes mimi manager yangu ameenda pale itabidi tu nini wa company na washikaji wangu.
Je, ni wasanii wa gani msanii huyu wa hip hop angependa kushirikiana nao katika mziki na wasanii wapi anawaiga kimuziki?
Mimi collabo, hiyo ni njia moja ya kusogea. So mimi natamani kufanya collabo na kina Khaligraph, unaona? Kina Karen, hao washikaji wangu, kina Kushman washikaji wangu, unaona? So sasa ni ile tu unapata yani mapato ama nini, lakini ile anytime ukuja tunaua tu vibe.
Nilikuwa nasikiza muziki wako naona unakaribia AY, yule msanii wa Tanzania. Sijui kama ndio mentor.
Manze, shout out to AY. Mimi mwenye AY ni namkubali sana kusikiza ngoma zake za Legend, amefanya kitu kubwa, lakini mtu amenimenta ni mtu kama Mr Blue, Colonel Mustafa, Chidi Benz, Chuma, unaona? Hao ndio watu wamenimenta, unaona? Usikie hata rap yangu kuna mchanganyiko wa Mr Blue, Colonel Mustafa, Christophe, usikie mabanga Christophe manze, shout out to Christophe Mluya wa Busia manze.
Hii ni Mawimbi ya Maarifa. Tupatane tena katika awamu nyingine.
Nakuja, nakuja mami.
Oh,
Faster mami.
ishu zao inawakera, inawakera, yeah, tukipika mchere harufu ya pishori inawakera kwenye window.